Kwingineko, shirikisho la Wajiri humu nchini FKE limesema kwamba mgomo wa wafanyikazi wote wa umma ulioitishwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwa umeenda kinyume na sheria za wafanyikazi wa humu nchini. Kauli hii inajiri wakati ambapo muungano huo wa COTU umetoa ilani ya kusema kwamba unajiandaa kukutana hapo kesho na washikadau wote wanaosimamia shughuli za wafanyikazi wa humu nchini ili kuandaa mipango ya mgomo wa kitaifa uliotarajiwa kuanza siku ya Jumatatu.
Sisi hapana jali.
Kama ishara ya kuwatetea walimu, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli aliandaa mkutano na kusema kuwa iwapo serikali haitatimiza ahadi yake ya kuwalipa walimu, basi hawatakuwa na budi ila kuwashinikiza wafanyikazi wa umma kushiriki mgomo wa kitaifa ifikapo siku ya Jumatatu.
And we have issued a 7 days notice that ends on Sunday night. From Sunday midnight, there will be a general strike in this country.
Ni kauli ambayo haikupokewa vyema na shirikisho la Wajiri humu nchini, wakisema kuwa wafanyikazi hawana sababu za kimsingi za kugoma.
FKE is opposed to the planned strike through which COTU seeks to involve members with whom they do not have any trade disputes, reported by them as envisaged in law, given the effects that a general strike will have on the country. Further, the issue is still pending in court.
We should not have strikes. The spirit behind our labor laws was to avert strikes, and it was to facilitate discussion and conciliation by the Ministry of Labor for parties not to have to resort to strike action.
Kufuatia mgomo unaendelea wa walimu, shirikisho la FKE limehusisha hali ya sasa na ukosefu wa waziri katika wizara ya leba. Hata hivyo, ufisadi umetajwa kuhusika katika kulemaza sekta ya umma.
When you see people talking about strikes and talking about affordability, you always see people say, oh, but you see, with this kind of corruption, we think you can afford to pay us because even though you are not corrupt here or corrupt there. So that is also a concern by employers.
For a head of state to come in, the minister in charge of that sector needs to have escalated that matter and exhausted all the avenues that are open to them before a head of state steps in.
And exhausted.
Hata baada ya viongozi wa miungano ya walimu hapa nchini kutangaza zaidi ya mikutano 26 kuzungumzia suala hilo la nyongeza bila mafanikio, shirika hili linasisitiza kuwa mazungumzo yamekosekana.
What we forget is that at the end of the day, everybody loses when there's a strike, a strike, a strike. Ourselves to having dialogue to find that win-win solution.
Huku hayo yakijiri, muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU umetangaza kuwa utaendelea na mkutano wake wa hapo kesho utakaowaleta pamoja washikadau wote kukamilisha mpango ya mgomo wa wafanyikazi wote wa umma nchini waliotangaza kuwa utaanza Jumatatu ya juma lijalo. Mkutano huo unatarajiwa kuhusisha matawi yote ya muungano huo kote nchini. Haya yote yanajiri wakati mgomo wa walimu unaelekea kuingia wiki yake ya tatu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.